As I'm recording this, nasikia mvua ikipitapata nje. It has rained heavily with loud thunders, possibly an auspicious sign of things to come. The Lord looks out for his people, na pengine anaashiria ya kuwa baraka zitaanguka now that protests zimekuwa called off. Kabla tugundue whether kutaenda hivyo, tusome comments za last week, then to get into mziki ya wiki 2.2 43. Comments mbili kutoka Morio. Ya kwanza alicheka akisema protesters tears, then akasema yet another week of new music I didn't know existed. You suffer for the likes of me. Of course Morio, unajua kazi mi hufanya. Ya pili akasema hapo pari packaging hits, then emoji ya kulia, but ni kawaida ya bubble gum. Tafuna kabisa kabla ladha iishe. My response to that second comment ya Morio is one for the books. Check it out kama hujacheki na hiyo video as well. Comment ingine, our last one, ni from King Kerby himself. Ngoma ya kwanza kwa hiyo video ilikuwa wimbo wake Get Away featuring DJ Mura. Kerby alisema big up yourself kabisa man. Your work is amazing and your mind is so brilliant and you teach us so much as artists and also the consumers. More life to you. More life to you Kerby as well. Asante sana for checking out the video na for leaving your comment. Be like Kerby, be like Morio. Voice yangu iko vile ina sound in case you are wondering, because hii ni aftermath ya kutoka Blankets and Wine na kuscream na kushout na kuongea na watu viloud. So this is what you have to bear with today. Our first track ni Ethan's first track from his upcoming 3-track acoustic EP, Blink. It's a refreshing na arresting visual that gets you into Hivyo, if vocal performance ya Ethan doesn't already na the sentimentality inspiring the sound. It's a refreshing na arresting visual that gets you into the song, if vocal performance ya Ethan doesn't already na the sentimentality inspiring the sound. The guitar melody ni infectious, befitting as the bedrock for the song. The sentiment na kile ngoma ina express as a whole remind you of songs such as Sema, Kesho Kutwa na Rhyme kwa Eternal Fire, which to the review. Kuna segments guitar iko swallowed kwa mix but haidiminish strength ya hii emotional ballad. Higher. TheLuchi features Brandy Maina on Higher. Produced, directed na choreographed by Chiluba, co-produced by Jazzy Bass Beats, mixed na mastered by Jegede. Nilikuwa nimeona short clips of Higher kwa IG ya Brandy but sikusikia the audio on the videos nor did I read the captions. Serendipitously, nikaja across Luchi, then as nilikuwa nasikia hii track nikaona the same parts that nilikuwa nimeona kwa account ya Brandy. Luchi amekuwa akichurn dance hits and this one seems to be on its way to becoming another one kwa his catalog. Melodic guitars, rhythmic drums na a children inspired chorus ni baadhi ya viungo alivyo navyo hapa. Club songs hazinanga much to offer from a lyrical stance, but some of them occasionally have at least something. Verse ya Luchi na delivery yake derail the momentum as the track inaanza. Kuna wokovu toka hook na some of the harmonies na pia role ya Brandy generally. Otherwise, as a whole inalegeza upande wa kalamu, but that's not what these tracks are for, are they? I truly appreciate the humor kwa video. Significantly, what makes Higher what it is as a song kivyake then mtandaoni ni chorus na choreo. Cathy Matete na A Pass collaborate on Never Leave Me Alone, produced by Cyclone Music Group and J-Vibe Productions, directed by Great Make Films. Nimeficha Matete kwa mziki ya wiki 52 on the blog. That same blog, yes, that one, that unafaa kuwa unasoma. Hii ni a Kenyan-Ugandan collaboration centering a couple in love, where each party honestly na openly shares their love for the partner. Ilitoka in October last year, video imetoka Feb this year. Kusikiza hii jam ya Lovers Rock inanipeleka back to high school. Napenda textures za both their voices na chemistry wana exude. Kuna particular shots zinazo enhance the story. Conversely, kunazo both single na double zile don't do the same. Mainly ni when Matete na Pass are performing for the camera. Notwithstanding, Never Leave Me Alone ina a classic rhythm feel na the song's essence iko present. Kwame Rĩgĩi anafeature Kaa La Moto on Maithe Shujaa, produced na mastered by MG Studios, guitars by Dan Ray, artwork by Akili Huru. Huu wimbo unatangamanisha upande wa Mumbi na Mijikenda. Ni kama collaboration ya Kama na Kaa La Moto Kenda. Kwame na KLM wanajishughulisha na masuala ya utamaduni, colonial legacy na continuity ya heritage. Kwame sets it off, kisha KLM mwenye ana mix rap na uimbaji as amekuwa akiexplore kwa his last two albums, Leso ya Mekatilili na Mkanda Mweusi. We reviewed the former. The guitar na chants bring in a significant touch. The percussion Isn't as effective. In parts and moments, Maithe Shujaa delivers when it does. Kiproduction, instrumentation na vocal performances. Na pia ina its okay moments. Caleb Awiti anazungumza na mpenzi wake kwa My Darling, no credits here. Anatukaribisha kwa dunia yake na plight ya kudate msanii. Anaimba lyrics kama "I've never found love in this girl's I undress, my darling. These women I would drop them just for you 'cause you're the best one, darling." Then verse ya kwanza anaambia darling wake vile ako na a little Arabian ting. Kwa verse ya pili anamwambia hii kazi inaekelea itakuseti ndani ya Dior later, so usiwe sad. Hii ndiyo toxicity watu huongelea wakizungumzia toxic music ile wanapenda. Nikiisikiza nilikuwa nakumbuka my response to mziki yake time ya kwanza nilisikiza Awiti, thinking kuhusu question ya originality na influence regarding anavyo sound, diction, choice of tune, production na such aspects. My reservations aside, akona an ear for melody na how to approach the beat. My darling listener, yay or nay to toxic R&B? Yay or nay to toxic lovers? Yay or nay umekuwa with an artist before? Answer whichever question you deem fit, however you deem fit. Cha muhimu nisome comment yako next week na nione a like ya ku acknowledge this hard, consistent work that I keep putting in. Najua you've never met no one like this before. Nashukuru sana kwa wakati wako.